Baadhi ya wananchi katika kata ya Nzera, halmashauri ya wilaya Geita mkoani Geita, wamelalamika juu ya kuwepo kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwaingilia kimwili majira ya usiku bila ridhaa yao, huku wakiiomba serikali kuchunguza na kuwakamata wahusika. Wakizungumza na waandishi wa habari, wanawake hao wamesema kumekuwepo na baadhi ya watu ambao mpaka sasa hawajafahamika wala kutambulika majina yao kuwaingilia kimwili bila kujitambua majira ya usiku na kujikuta wamefanya tendo hilo. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Geita Wilson Shimo akiwa katika kata ya Nzera kwenye mkutano wa baraza la madiwani amesema amesikitishwa na vitendo hivyo vinavyofanywa na baadhi ya wananchi kuwaingilia kina mama majira ya usiku na kuwataka kuacha mara moja, kwani atakayegundulika atafikishwa kwenye vyombo vya kisheria.
Ilikuwa usiku mida ya saa 3 nianza kuangalia movie hapo kufikia mpaka saa 6 nikawa nimefunga, nikasema hivi niende nikalale. Nikawa nimetoka nje, ile kutoka nje nikakuta dirisha la mama limefunguliwa. Nikasema kuna nini? Ndio nikaenda nikafungua ule mlango, nikafunga dirisha, nikarudi kulala. Nikasema mbona taa ya nyuma haiwaki? Kumbe alifika akawa amekata waya, ikawa taa imezima. Nikaingia, nikasema niachane nayo tu, nikawa nimeingia kulala. Muda wa saa 6 nikalala. Nilivyosinzia nikapitia usingizi yani mzito sana, yani mzito sana. Kabla ya hapo sasa nilipokuwa nimelala nikashtukia mtu yupo kitandani. Ndio nashtuka nakuta giza, kumbe yani alifungua mlango kamshinda, akawa amepitia dirishani. Akawa ameingia, akazima taa za mle ndani. Nikamwambia wewe nani? Yani kama vile niko kwenye ndoto, wewe nani? Ile hata kupiga kelele akawa ameniziba mdomo. Sema ukipiga kelele nitakuua. Akawa ameanza kunipiga makofi, kunipiga makofi, ananiambia toa nguo. Nisema wewe nani? Toa nguo wewe nani? Yani hapo yani tukaanza yani kama kugombana naye pale kitandani, akawa ameniziba mdomo. Unaona? Kwa kweli yani alichofanya ndio hivyo akawa amenibaka. Baadaye akamaliza akaondoka, ananiambia hivi, naomba hela. Nikamwambia mimi sina hela. Naomba hela, wewe unaishi na nani hapa? Nikamwambia naishi na mama. Yuko wapi? Mama hayupo, naishi mwenyewe. Naomba hela. Nikamwambia mimi sina hela. Baadaye akawa ameniambia nachukua simu sasa, maana kule muda alifika akachukua simu yangu akawa ameizima. Baadaye akanirudishia simu, akaiweka kwenye mchago. Alivyoiweka akawa ameondoka.
Yule baba kwa kweli sikumuona kisura, ila nilimuona tu kiumbile. Alikuja make amejifunika, alikuwa amejifunika, yani alikuwa amebakisha tu yani uso tu. Yani ule muda nafungua mle mlango wa sebleni nilikuwa nimesinzia. Kwa baadaye nikawa nimeshtuka. Nilivyoshtuka ameshafungua ule mlango wa chumbani anataka kuingia. Yani alivyotaka kuingia na tukawa tumekutania kwenye ule mlango wa chumbani. Tukawa tumeanza sasa pale kuna nili kuvutana, anasukuma mlango kwa nje na mimi nasukuma mlango kwa ndani ili asiingie, huku napiga kelele. Nikapiga kelele, nilipiga kelele kweli, nilijitahidi kupiga kelele maana ilikuwa ni usiku saa 7. Nilikuwa nimelala na wanangu.
Ndani ya kitongoji changu kweli haya matukio yanatokea, na kuna watu kama watano ambao wameshaleta taarifa, tukazipeleka polisi, tukaenda kuzifanyia utafiti, lakini hawa watu hawajagundulika. Jana na mwezi huu haya matukio yamefanyika sana ndani ya kitongoji changu. Lakini imefikia sehemu nikaitisha mkutano wa kitongoji ili tufanye mchakato wa kuweza kuwabaini hawa watu, lakini tumefanya hilo, lakini hatukufanikiwa lolote lile, kwa sababu hawa watu wanaingia kimiujiza, wanakuta mlango umefungwa, wanafungua wanavyofahamu wao na kwenda kufanya masuala wanayoyajua, baadaye wanaondoka bila kufahamu mwenye mji kwamba nani aliyekuwa ameingia huko.
Asante sana. Kwanza nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ambayo inaeleza kwamba hapa Nzera pametokea na vitendo ambavyo baadhi ya kina mama wanaingiliwa usiku kishirikina almaarufu popobawa. Nimewaona kina mama hao na kuongea na viongozi wa hapa Nzera na wameshuhudia kwamba haya matendo yanaendelea hapa hapa Nzera, vitendo ambavyo si vya kiungwana na si vya kiutu. Lakini naomba kutoa maelekezo na kutoa tamko kwamba serikali Ya kata, serikali ya kijiji na sisi serikali kuu tunaanza kufuatilia kwa ukaribu zaidi mienendo na tabia ya watu wanaofanya vitendo hivyo dhidi ya hawa kina mama, na yeyote atakayepatikana, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.